Kufanya miamala mbalimbali kupitia mitandao ya kidijiti, bado matumizi ya fedha taslimu ni makubwa. Wananchi wameonyesha wako tayari kwa uchumi ambao kwa kiwango kikubwa hautegemei fedha taslimu, yani cashless. Lakini serikali inatazamiwa sasa ifanye kazi ya ziada kuweka mazingira bora na wezeshi ili kuongeza kasi ya mabadiliko hayo. Tisa, Mheshimiwa Rais, mifumo ya TEHAMA katika usimamizi wa kodi imeboreshwa kwa kuanzishwa mifumo mipya ikiwepo TANSIS, IDRAS, TAUSI, GPG na kadhalika. Kinachotakiwa sasa ni mifumo hiyo kuondoka kwenye silos na kusomana vizuri, yani seamless integration, sambamba na kuwa na program tumizi, yani app zilizo rahisi na rafiki ili kuwezesha walipa kodi hasa wafanyabiashara wadogo kuzitumia. 10, matumizi ya risiti za EFD bado ni madogo na ni muhimu kutafuta njia za nyongeza za kuongeza risiti zinazotambuliwa na TRA. 10, hakuna sera na sheria mahususi za kodi ambayo inatoa mwongozo wa uandaaji, maboresho na uwekezaji wa malengo endelevu ya mfumo wa kodi nchi nzima kwenye sekta zote na ngazi zote. Sera na sheria mahususi ya kodi itasaidia kuimarisha uwazi, usawa, uhakika, kutabirika na kuweka mipaka ya utozaji kodi baina ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi za udhibiti. 12, baadhi ya sheria za kodi zimepitwa na wakati na haziendani na mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia ya sasa na huko tuendako. 13, bado lipo tatizo la upungufu wa mtazamo, yani mindset, maadili na weledi kwa baadhi ya wakadiriaji na wakusanyaji wa mapato ya serikali, jambo linalosababisha malalamiko na tuhuma za kila aina. Na 14, elimu ya fedha na elimu ya kodi bado ni ndogo miongoni mwa jamii, ikiwemo wafanyabiashara wasio na uwezo wa kuajiri wahasibu na wakaguzi wa mahesabu ya serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kwenye muhtasari wa mapendekezo. Ili kukabiliana na hayo niliyoyataja na mengine mengi, tunayo heshima kuwasilisha kwako mapendekezo 284 yanayotarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini. Naona wanacheka, narudia 284. Yanayotarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini. Na tumeweka katika makundi saba yafuatayo. Kuna mapendekezo 146 kuhusu sera na sheria, mapendekezo 41 kuhusu mifumo ya TEHAMA, 30 kuhusu mambo ya kiutawala, 25 kuhusu urasimishaji na upanuzi wa wigo wa kodi, 15 kuhusu mazingira ya uwekezaji na biashara, 14 kuhusu utatuzi wa migogoro ya kodi na 13 muundo na mfumo wa usimamizi wa kodi. Mheshimiwa Rais, mapendekezo ni mengi. Hivyo kwa ruhusa yako naomba sasa nitaje japo kwa ufupi baadhi ya mapendekezo katika kila eneo. Kwenye upande wa sera na sheria, kama nilivyosema, mapendekezo 146. Na tunachopendekeza nini, Mheshimiwa Rais? Kwanza ni kuimarisha mfumo wa kisera na kisheria ili kuweka mwongozo wa kitaifa na misingi madhubuti ya kuandaa na kuboresha mifumo ya kodi, kuimarisha uwazi, kuondoa mabadiliko ya kodi ya mara kwa mara na kuhakikisha hakuna kodi au tozo zinazoanzishwa ambazo utekelezaji wake utakuwa na athari hasi kwenye malengo mengine ya kitaifa ikiwemo yaliyomo kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Hivyo tume inapendekeza itungwe sera mahususi ya taifa ya kodi, yani National Tax Policy. Kisha tunapendekeza itumwe sheria mahususi ya kodi, yani Taxation Act, itakayoweka misingi ya jumla ya mfumo wa kodi nchini na kuyapa matamko ya kisera nguvu ya kisheria. Aidha, sheria hiyo ijumuishe pia mamlaka za serikali za mitaa na kuweka utaratibu mzuri wa mgawanyo wa vyanzo vya mapato baina ya serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa.
Tatu, kufuta sheria ya ushuru wa bidhaa iliyopo ambayo ni ya miaka mingi na badala yake kutunga sheria ya ushuru wa bidhaa na huduma, yani Excise Duty Act. Nne, kutunga upya sheria ya ushuru wa stamp, yani Stamp Duty Act, itakayoendana na mazingira halisi ya sasa na yajayo katika uchumi wa nchi yetu. Tano, kufanya marekebisho mengine ya sheria mbalimbali za kodi ili kuwezesha mapendekezo yote yanayohitaji maboresho ya kisheria yatekelezwe. Na sita, ushirikishwaji wa wadau katika mchakato wa maboresho ya sheria za kodi uimarishwe zaidi. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ni mifumo ya TEHAMA. Kwenye eneo hili tunapendekeza kuwa TRA itengeneze program tumizi, yani app rahisi itayoingia kwenye simu yoyote ya mtu, itakayotumika kama lango la mlipa kodi na kuanzisha mfumo ambao kwa kiwango kikubwa utakuwa faceless na paperless. Na iwe na sifa zifuatazo hiyo app. Kwanza, iwe rahisi kutumia na kumwezesha mlipa kodi mwenye kiwango chochote cha elimu, kiwango chochote cha uelewa wa masuala ya kodi kufanya shughuli mbalimbali bila kulazimika kufika ofisi za TRA au kutumia kompyuta. Pili, iweze kumwezesha mlipa kodi kufanya vitu kama usajili, kujaza ritani za kodi na utaratibu rahisi na unaoeleweka. Tatu, imwezeshe mlipa kodi kuangalia malimbikizo ya kodi na madeni, tax liabilities. Nne, imwezeshe mlipa kodi kulipa kodi moja kwa moja kwa njia za kidijiti, mitandao ya simu na benki, kupata stakabadhi na taarifa za miamala ya kikodi. Tano, imwezeshe mlipa kodi kupata taarifa ya notice ya tarehe ya mwisho ya kulipa na kujaza ritani, kujifanyia makadirio ya kodi na kuwasilisha TRA. Na sita, imwezeshe mlipa kodi kuwasiliana moja kwa moja na msaada wa huduma kwa wateja, yani live chat and call support. Eneo la pili, kwenye TEHAMA tunapendekeza TRA iboreshe mfumo wa lango la mlipa kodi, yani taxpayers portal, ili kuruhusu tathmini kufanyika kwa njia za kielektroniki kuanzia kuwasilisha ritani, kuwasilisha nyaraka za ziada, maelezo ya ziada na majadiliano ya marekebisho ya tathmini, yani assessment adjustment. Mfumo huo uweke rekodi, yani digital logs, ya kila hatua iliyochukuliwa kwa uwazi. Tatu, kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa kusimamia ukaguzi wa kodi, yani tax audit automation system. Mfumo huu utaruhusu maafisa wa ukaguzi kupakia na kuchakata taarifa zote za ukaguzi ndani ya mfumo na msimamizi, yani supervisor, kufuatilia mwenendo wa ukaguzi kwa wakati halisi, yani real time. Nne, kuanzisha mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya makadirio ya kodi kwa walipa kodi wa makadirio, yani wale ambao ni presumptive taxpayers, kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayers portal na app ya simu. Mfanyabiashara aweze kujikadiria mapato yake kwa kutumia vigezo vilivyowekwa. Aidha, iwepo pia app rahisi kutumia na ya bure itakayosaidia wafanyabiashara wadogo kutunza kumbukumbu za mauzo na manunuzi, na hii itasaidia ukadiriaji sahihi wa kodi, yani tax assessment.